Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tupo hapa katika ndani ya msikiti wa Alhaj Kibaden. Alhaj Kibaden na Sheikh Haj wametuchukua ziara, tumetembea katika maeneo yao mbalimbali kutokea madrasa na dispensary, lakini kitu kikubwa, msikiti huu mnaona tumesimama hapa hauko tayari. Watu wanasali, sio kwamba hawasali, watu wanasali, lakini mazingira hayako rafiki sana. Na upande wa kina mama ambao utakuonyesheni upande wa kina mama ndio kabisa bado, yani bado mbali. Kwa hiyo ndugu yangu unayetuona sasa hivi hapo, niko mimi hapa na kaka yangu Alhaj King Kibaden na mwalimu wetu hapa, tunakuleteni maombi ya tuendeleze msikiti huu kwa namna moja au nyingine. Hapa panatakiwa mazulia. Upande wa kina mama mtaona video nimerekodi. Upande wa kina mama hakuna hata cement chini, hakuna madirisha, paa juu haliko tayari, na kuna marekebisho mengi msikiti huu unataka. Kwa hiyo wewe unatazama, chukua fursa katika siku 10 za Dhul Hajj. Leo ikiwa ni tarehe 1 Dhul Hajj. Sisi tumefika hapa kwa sababu hiyo, sababu kubwa kwamba leo ni tarehe 1 Dhul Hajj, tumefika hapa kutoa misaada, lakini msaada mkubwa kabisa unaotakiwa ni kuendeleza msikiti huu. Kama mnavyoona, inatakiwa mafeni kule kwa wanawake, inatakiwa paa liongezwe, madirisha hakuna kama mtavyoona katika video. Kwa hiyo tunakuomba wenye tutazama na mpenda kheri yoyote, chukua fursa hii katika zisikupite siku 10 hizi, zisikupite katika mambo ya kheri utakayoyafanya katika siku 10 hii. Mwenyezi Mungu anakuongeza dhaifu na dhaifu na dhaifu katika mizani hasanatukum. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.